Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kawaida kabla ya kuanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao zipatane, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Tulopata nuru ya Uislamu Mwenyezi Mungu asitupokonye nuru kama hini, na ambao hayawa Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafikishia hunu Uislamu insha Allahu Ta'ala. Na wale ambao kwamba madarasa kama haya ni sababu ya kuonekana na wengine kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awabarikie katika nia zao, na kila afanyao jambo la kheri Mwenyezi Mungu amtakabalie, na kama kuna ria ndani yake Mwenyezi Mungu aiondoshe. Na sisi wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika. Amin, amin, amin. Darasa letu tuko katika kuelezea mazingatio katika kugura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tulifika namna gani agreement baina ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na baina ya Ansar, watu wa Madina. Ni maombi gani ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyaomba na namna gani Ansar waliyakubali maombi kama haya au waliyakataa au waliyaadilisha maombi kama haya. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwaelezea maombi aliyokuwa wayataka na Ansar kuyakubali maombi kama yale, sasa ikawabakia at-ta'kid min khuturati al-bay'a. Jamanini, mumeshavoti, mwajua huyu mulomvoti ana jambo gani? Au hii voti nyinyi mulovoti natija yake mwaijua? Kama leo lao wengi pengine ungeuliza katika Kenya hini baadhi ya sehemu, lao tungejua kiongozi wetu atakuwa kama atakuwa na mambo kama haya, hatunge mvoti. Viongozi wengi lao wao, hebu natoa challenge viongozi wa kweli waje mbele za watu, muko tayari niendelee au nijiuzulu? Kama haambiwi wazi, jiuzulu. Challenge hii ninaitoa. Kila kiongozi wa Kenya asimame mbele ya umma aseme, nikipata watu 100 tu wasema jiuzulu, nitajiuzulu. Tapata pengine ikiwa watabakia wakumwambia usijiuzulu ni hao 100 tu, lakini wabakie wote watamwambia tena usichelewe, hapo hapo, hata usiketi, karatasi tutakuletea hapo hapo ya kujiuzulu. Lakini kwa kuwa halikuwa hatujui ile voti tuloivoti, ndio tukavoti. Yani hatujui ubaya wa kumchagua kama huyu na tija yake itakuwa nini. Sasa angalia, waelezewa jamanini, nyinyi mumemvoti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mambo kama haya, mwajua Natija na uzito wa voti hii na hizi vifungu kama hizi aliovitaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kutimia mazungumzo na kuelezea zile sharuti za voti, wakakusanyika kwamba sisi tushapitisha. Akasimama mmoja, watu wawili, mmoja ikawa ni katika wale waliosilimu zamani katika watu wa Madina mwaka 11, yeye aliwahi kuwekwa kwenye voti kama hiyo, na mwaka wa 12 kawa yuwaelezea wenzake, jamanini, mimi nilikuwekwa kwenye voti ya kwanza mwaka wa 11 na voti ya pili mwaka 12 na hii voti ya tatu mwaka 13. Mujue ukisha kuingia kwenye dini kama hini kwa hali iliyo sasa, nishati ukubali kuwa matatizo yoyote yatakayokupata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu utayastahimilia, wala kaljanna, utapata pepo. Angalau na sisi tungekuwa hawa viongozi wetu tutawastahimilia, tutapata pepo pia tungevumilia. Lakini sasa wavumilia na huyui hoko hapa zinganga na hoko huzisi zitakuwa iye la. Lakini angalia dharubu yote utakao kuipata kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, natija yake mwisho wake ni nini? Pepo. Ya khair, ya khair. Asli yule anaishi maisha mazuri, mauti ataondosha yale maisha, uzuri wa maisha yake. Yule anaishi maisha ya dharubu, mauti ataondosha dharubu yake. Yule anaishi maisha ya raha ya furaha, saa zote kutabasamu, na haiwezekani, hakuna anaoishi hajaliwi kupata stress. Lakini tujalie lao mtu ataishi hata siku moja hakupata stress, maisha yataondosha ile furaha aliyokuwa nayo, mauti. Yule anaoishi ni dhiki tu, hayajaliwa kuteka, Yesu kumuona mekasirika, mauti yataondosha ile hasira zake. Lakini sasa natija sasa ya wote kwa mukhtalafi maaishihim, tofauti yale maisha waliokuwa wakiyaishi, natija yao baada ya kufa. Sasa kila mmoja apata natija ya yale aliyokuwa akiyaishi. Henda ukawa wewe ukiishi kwa raha, kumbe ilikuwa raha yako ni ya duniani tu, sasa zaanda zinganga. Mwenyezi Mungu situjalie maisha hayo. Na henda ka wewe ulikuwa ukiishi kwa tabu, tabu imeondoka, sasa imekuja raha, imekuja ile walal akhiratu khairul laka minal ula. Sema fadhali ingekufa kitambo, maisha ni haya, haya ndiyo maisha. Na Mtume swalla sallam alisema kitambo, Allahumma la aisha illa aishul akhirah farhamil ansara wal muhajira. Hakuna maisha kama maisha ya akhira, sababu neema ya akhira haiondoki. Wa kullu na'imin la mahalata zailu illa na'ima aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno ya mshairi wowote aliyokuwa akiyanena ni batil, ila maneno ya Labidi. Labidi huyu ni mshairi kabla ya Uislamu, kabla Mtume hajatumilizwa, alikuwa kuna mshairi akiitwa Labidi. Huyu alikisema maneno yake, ala kullu ma khala Allaha batilun wa kullu na'imin la mahalata zailu. Kila kisokuwa Mwenyezi Mungu ni batil hicho, na kila neema hapa duniani la mahalata zail, haina budi mwisho itamalizika tu, itaondoka, ila neema ya kumjua Mwenyezi Mungu au neema ya pepo. Sasa Ibn Ishaq atuelezea walipokusanyika, kwanza huyu bwana akawaelezea, jamanini, narudia tena kabla hatujamaliza hapa, hakikisheni mumesikia Mtume amewaambia, mmezisikia vifungu anavyo vitaka ni hivyo hapa hapa, tusiondoke tukasema kama tufanyavyo sisi, tuko na wewe kufa kupona, kisha tukiondoka mengine Jamanini, tuhakikishe twajua hili la kusema tumekubali, tuko na wewe, tuko pamoja, kufa kupona, twayajua maana haya. Hatta la yubai'uhu illa ala jaliyati amri min al-amr, kusudi wasikubali ile voti la kila kitu kiko very very clear. Leo kuna mambo viongozi wetu wametuelezea, lakini mengi hawakutuelezea, ndio walikuwa wameyapanga, ndio yako kwenye memorandum yao. Lakini Mtume swalla sallam awaelezea memorandum yangu ni hii, sio ndio mwaita memorandum hii ndio mimi haswa, hakuna mingine yasokuwa haya. Lakini leo utaona baadhi ya viongozi waja wakakuelezea haya, kumbe ile pepa ni zile pepa, kuna maandishi mengine mpaka kuna miwani fulani ukiangalia hivi utaona, ukivua ile miwani huyaoni. Kisha yeye atakuja kwambie, pepa hii angalia, shika, vaa miwani, wewe ulikuwa kuangalia uzuri. Ukiangalia kweli waona maandishi mengine, la haula wala quwwata illa billah illa billah. Jamani, ni haya, kuweni na uhakika. Asema lamma ijtama'u lilbay'ati qala al-Abbas bin Ubadata bin Nadla, huyu ni mtu wa Madina, hal tadruna ala ma tubayi'una hadha ar-rajul, je, nyi mwajua mwambai kwa jambo gani? Qalu na'am. Qala innakum tubayi'unahu ala harbi al-ahmari wal aswad minan nas, mujue mkimkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam mko tayari kupambana vita na mweupe na mweusi. Suala, je, Mtume amekuja kwa ajili ya vita? Ni maana alokuja nayo Mtume, weupe na weusi watakuwa wakiyapiga vita, sababu wamekuja na mambo mazuri. Watu walikinyanyasa watu, wawaambie msinyanyase. Watu wakidhulumu watu, waambie msidhulumu. Watu wakiwafanya watu watumwa, msiwafanye watu watumwa. Watu wakiwanyanyasa wanawake, mfai kuwanyanyasa wanawake. Watakubali? Hakuna mtu apenda kupokonywa ile freedom waliokuwa nayo. Hakuna. Ingawa si freedom hakika, lakini yeye kwa mtazamo wake aiona ni freedom, huwa hapendi kupokonywa. Leo utaona vijana wetu hukwambia, bwana mimi sitaki kutawaliwa bwana, mimi nikitoka nitarudi nitakapo. Kumbe kule kutoka kuwa arudi atakapo pia si uhuru wake, ni uhuru wa kina fulani kule maskani. Ye huku nyumbani adai hataki kutawaliwa, kumbe ametawaliwa kule maskani. We nawe kama mtoto mdogo, kama msichana, isha uende nyumbani, njoo zako huku ule raha, we barobaro mzima bwana. Sasa yeye huwajibu wazazi, mimi sitaki nini? Kutawaliwa. Lakini kumbe huku ametawaliwa na wahuni. Maana wahuni ukitegemeza baina mzazi na awe yoyote, kwa nini akutoe nyumbani? Wazazi wako watakauwe nyumbani, wewe uweze kuwasikiliza wazazi, wasikilize wewe, muhuni tu wewe. Sasa yeye huku adai mimi sikutawaliwa, mimi bwana sikutawaliwa bwana, mimi nenda nyumbani ile time nitakao. Wenda wapi? Nitakaa na marafiki zangu. Wao marafiki ndio walokutawala we. Mwingine akwambia mimi mke wangu anitawali bwana, mimi nenda zangu maskani time, wala subutu anipige simu ninachelewa. Kumbe ameata kutawaliwa na mkewe, ametawaliwa na wengine. Sasa afadhali huyu ametawaliwa na mkewe, ngaa wewe umekubali kumuoa, hao wa maskani wewe umewaoa, wao wamekuoa, sababu wao wamekutawala. Na ajabu hata mahari hawakukupa. Fadhali huyu wewe ngao ukimpa mahari akakutawala ni sawa sawa. Sasa kuna watu hujiona wao wako kwenye uhuru, kumbe wao ndo wametawaliwa kabisa. Ukimwambia mtu usivae kitu fulani, ukwambia hizo bwana nguo za zamani bwana, nataka nguo fulani, siku hizi bwana nguo na aina kadhaa. Ametawaliwa, hawezi kuvaa ila kile kitolewacho, hawezi. Mavazi yake ni ametawaliwa, hata nyee kukata ametawaliwa. Kisha hoyo ati yeye na uhuru mkubwa, mwambia bwana si upige level, kwambia mambo ya zamani, kwani mimi mahabusu? Nitaka kukata ile chinja sijui ya nani, Balotelli, kiduku. Sasa wewe si umetawaliwa na hoyo?
La haula wala quwwata illa billah. Hivi wengine wametawaliwa na waovu kamwe, nasallallahu salamata wal afia. Na Mtume swalla sallam alitahadharisha akasema, lao mmoja wenu atakufa na yeye ameshika satair al-Kaaba, yani kwenye ile al-Kaaba kuna kamba huwa imezungukwa. Zamani ilikuwa tini, watu huja wakaishika ile kamba ya nguo, yani ile ni alama, mtu akishika pale khalas, huyo aipenda al-Kaaba hadi ya mwisho, hata kama alikuwa ameandikiwa kuuawa, lakini akishika pale hufai kumuua time kama hiyo, yani uko kwenye kinga ya nguvu. Lakini Mtume swalla sallam asema hata akafa ameshika hii hatofufuliwa ila na wale vipenzi alikuwa akiwapenda moyo wake. Subhanallah. Weza kuwa wewe ile nafasi umeipata mara moja, lakini wewe moyoni mwako wapenda watezaji, waimbaji, wenye kuacting, watu ambao kwamba ma lahum fil akhirati min khalaq, hawana fungu lolote, utafufuliwa na wao, kwa sababu yamutu almar'u ala ma asha alayhi, mtu hufa kwa hali ile alokufa aloishi. Wewe uliishi wa wapenda wao. Na angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alitutanabahisha akatuambia, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru, Mungu hawabadilishi watu. Ilikuwa siyaki ya maneno aseme hatta yughayyiru ma bihim, mpaka au hatta yataghayyaru, mpaka wao wajibadilisha. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, wabadilishe yaliyomo ndani, si kubadilika nje, badilika ndani. Maanake waweza wewe ukawa mzanyaji bangi mkubwa, huvaa kanzu pengine na kilemba, haitokei. Lakini ni kweli kule kuvaa kanzu na kilemba ndani yako imebadilika. Na waweza wewe ukawa ni mtu wa kupenda dini, huvaa suruali na shati, hata kofia huvai. Kwa hiyo huyu avao kanzu na kiemba azanyao bangi, na ule avao suruali na shati hana uraibu wowote. Bora kwa Mungu ni upi? Bora suruali na shati mara elfu. Sababu muhimu ni nini? Ndani. Sasa Mungu atuambia hata yughayyiru ma bi anfusihim, ndani. Angalia wewe katika nafsi yako wapenda vitu gani, wafurahishwa na vitu gani, wavutiwa na vitu gani, waziadhimisha vitu gani. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama kuna watu wamekufa maskini, lakini watafufuliwa hawana katika uso wao hata muz'ata lahmin, hata hawana nyama kwa kuona haya. Watainuliwa hivi mbele za watu, waambiwe haulai kana yuadhimuna ma haqarahu Allah, hawa walikuwa wakitukuza vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu hakuvitukuza kabisa. Wao katika fikra yao hakuna kitu kitukufu kama dunia, kiongozi wa dunia, mmiliki wa dunia. Wao kwao yeye kila akikaa humuhusudu mtu wa dunia tu, huhusudu mambo ya dunia tu. Upate jumba na wewe pale mahala fulani, uwe kama fulani, uwe kama nani fulani. Watu wa dunia tu yeye. Mungu hakumpa yeye dunia na amemjalia moyo wake ufungemene na kuipenda dunia. Hufa maskini na akafufuliwa siku ya Kiyama hana kheri yoyote. Kwa hiyo kuna watu wengine maskini maisha yao huwa mabaya zaidi, maskini na bakhili. Bakhili huishi maisha ya ukimaskini hapa na kiyama kahesabiwa hisabu ya watu gani? Matajiri. Na yeye maskini ameishi maskini hapa na akhira kukaambiwa hey, nenda kule VIP, hisabu ya watu wa VIP nenda kule. Huyu hata alikuwa matatu hapande, enda kwa miguu. Basi alikuwa ni ubakhili wake tu. Maana kuna watu wana senti lakini uradhi ende mpaka Kisauni kwa miguu kwa kuogopa senti zisimalizike. Hapa huishi maisha ya kimaskini na akhira kanda kahesabiwa hesabu za matajiri. Maskini. Senti yeye ile kukimbia ubakhili kwamba asifukarike, meishi fakiri, mekufa fakiri, naenda kuhesabiwa hesabu za matajiri. La haula wala. Na wewe maskini Mungu akakuonda ikawa hamu yako, Fikra zako, mawazo yako ni kuwaza utajiri tu na kuwapenda matajiri na kuwafikiria matajiri na kuangalia mambo ya matajiri. Henga, shukuru hali aliyokuweka Mungu. Kwa hiyo waelezewa ubaya, uzito na umuhimu wa kumbai huyu, mujue wale wote wasopenda mazuri, sawa wawe ni Waarabu, wawe ni watu weupe, sawa wawe watu ni weusi, watakuwa wako against you, wako kinyume na nyinyi. Kwa hiyo mtalikubali hilo, kupambana na kila kabila. Fa in kuntum tarawna annakum idha na, kawambia mukiona mutaliweza hilo, tawakkal ala Allah. Mukiona la, kisu chikiwafikia majini, muta inua mikono, bwana twaomba over. Kuanzia sasa hajaja kwenu, hajaja kwetu. Huyo azungumzao ni mtu wa Madina, hatujamchukua kabla hatujamchukua. Usitukue dhamana. Na haya mara nyingi watu hukosea, na ndio Waarabu wakasema kwamba dhamana awwaluha shahama wa awsatuha nadama wa akhiruha gharama. Mimi bwana mmechukua bwana, niko tayari bwana, juu langu mimi shahama, fakhri. Baadaye hujuta, daiwa mimi sasa. Awsatuha nadama, mwanzo ulikuwa waona kila kitu, mimi niko tayari bwana, mimi nimemchukulia dhamana. Jitamba tena, licha kwamba laki moja hata kama milioni, mimi niko tayari. Wa awsatuha nadama, katikati yake dhamana ni kujuta, fadhali kama sikumtukulia. Wa akhiruha gharama. Sasa gharama, sasa mambo iwe sasa ni kafalatul badan, ni mtu ameua, wewe umemdhamini, akikimbia tutakuua wewe. Hatari hiyo. Usitukulie tu dhamana, hakikisha pale mahala umetukua dhamana, deni ya mtu ya nini ya nini ya nini, wapaweza kweli, usifanye ni fakhri. Sasa ambia hamuna haja kutukua dhamana, hamuna haja kutukua jukumu. Mkiwa mwaona mutakuja fikia wakati mushindwe, muinue mikono. Kuanzia sasa hajaja huyu Madina, Muhammad bado uko kwao, tuinueni mikono. Kama mambo ni hayo, kupigwa vita na kila mataifa yote. La, lakini watu wa Madina si watu namna hiyo. Watu wa Madina ni kama watu walivyosema Saad, ya Rasulullah, imdhi lima araka Allah fanahnu harbun liman harabta wa silmun liman salamta walaalla Allahu yurika minna shay'an fataqirra biha aynuk. Ya Rasulullah, imdhi lima araka Allah. Sikia watu wa Madina walivyokuwa wakimwambia Mtume. Angalia Uislamu, imani ikikuingia ndani ya nyoyo yako haiangalii ni kina nani watatupiga vita, huogopi waje watakaokuja. Wewe imdhi lima araka Allah, nenda fanya lile Mungu analokuonesha. Wallahi lau khulta bina hadha albahra hatta balagta barka alghimad la khudnahu ma'aka walan yatakhallafa minna ahad. Saadi huyu miaka 33 amwambia, lau utaingia hii bahari uende mpaka ufike birka alghimad min alhabasha, sehemu za Habasha, kuanzia kwenye Red Sea mpaka ufike Habasha, tutaingia na wewe na hakuna atakaye kubakia hata mmoja. La naqulu laka kama qala banu Israil, si hatukwambii kama alivyokuambia banu Israil, kama qalu banu Israila li Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako kapigane, sisi tumekaa. Si hatukwambii hivyo, tukwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, wewe na Mola wako nenda, na sisi pamoja na wewe na Mola wako tuko tayari kupambana. Saad, nyinyi watu kidogo, lau takalabat alaikumul umam, lau umma wote utawazunguka, ipijanao si wingi, upijanao ni ushujaa, kuwa katika imani. Na Mwenyezi Mungu alituelezea katika Qur'ani, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla.
Mlipokuwa mwaona tegemeo lenu kubwa ni kwa Mungu, Mungu aliwanusuru. Na Mwenyezi Mungu atuambia yansurukumullahu fala ghaliba lakum. Ukimtegemea Mungu, nani anaweza kushinda nguvu ya Mungu? Kweli iko nguvu ambayo kwamba inaweza kupambana na nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La wa alfu la, wallahi hakuna. Lakini wategemeaji Mungu, wamtegemea kweli Mungu au wamjaribu Mungu? Twendeni, inshallah Mungu atatunusuru. Bado hamuamini. Twendeni na Mungu uko pamoja na sisi. Kamwambia ya Rasulullah, salim man shita wa harib man shita wasil hibala man shita waqta hibala man shita. Ya Rasulullah, fanya, weka agreement ya amani na umtakaye, na mpigana na umtakaye, na muunge umtakaye, na umkate umtakaye. Sisi fanahnu silmun liman salamta, tuko tayari kumpa amani utakaye kumpa amani, wa harbun liman harabta, na tutapigana na yoyote utakaye kupigana na wewe. Umuungaye twamuunga, umkataye tutamkata, upigana naye tutapigana naye. Toa shaka ya Rasulullah. Na henda Mwenyezi Mungu akakuonesha kitu kwetu sisi kikakufurahisha jito lako. Fanahnu, sisi ni mahodari katika mapambano na ni wastahamiliaji katika vita. Sisi watu mtu kupigwa kelele ule vuu mbio. Umeona mtu maneno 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 ikiadia kweli wa kwanza kula kona. Sisi hatuko namna hiyo Rasulullah. Hawa ndio watu wa Madina waliomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia namna gani imani zikiingia ndani ya nyoyo za wahaangalii ni kina nani watatupiga vita, waangalia sisi tunaipigana naye vita ni nani. Na siku zote wewe usiangalie upambanao naye ni nani, angalia wewe ni nani unaipambana naye. Ukishakujijua wewe ni nani, na ndio utaona kuna watu kwambia fanya machezo tu nikuoneshe, kwa sababu ajijua yeye ana nani aweza kuonesha. Na wewe kama wajua una nani, mimi nina Mungu. Kama wewe una nguvu yoyote, mimi nina nguvu ya Mungu. Sasa ete hiyo nguvu yako tuangalie, uzipambane. Wa ila Saadi ajua hawa ni wengi, sisi ni kidogo, lakini masala hayako udogo, na masala yako hapa, sisi tuko na Allah. Quwwatul i'timad, nguvu ya mategemezi tunapotegemea sisi. Kawaambia, sikiza sahaba Al-Abbas bin Ubadata bin Nadla aendelea kuelezea, fa inna na'khudhuhu ala musibati al-amwal. Ujue sisi tunapompokea huyu Muhammad tuwe tayari kupatikana matatizo katika mali yetu, tuko tayari kupata matatizo viongozi wetu, tulijua hilo. Sasa je, tumekubali? Jamaa akamwambia ajal, naam, tumekubali yote haya. Wakarudisha tena swala kwa Mtume swalla sallam, akamwambia ya Rasulullah, fama lana in wafaina dhalika, na sisi tutapata nini tukiyatekeleza haya juu yako wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia aljanna, mutapata pepo. Wakamwambia basit yadak au ubsut yadak, nyosha mkono. Wote wakamvoti pepo. Angalia watu wametajiwa neno short and clear, tutapata nini? Hawataki maisha mazuri, hawataki sijui kufungukiwa katika biashara. Wameambiwa tu mtapata pepo basi, kwa sababu wajua ghaya, upeo na vision ya mwenye kuamini Uislamu ataka pepo. Na yoyote ikiwa katika Uislamu atafuta isokuwa pepo, hajafahamu Uislamu. Na tukizungumza pepo tutazungumza kwamba radhi za Mwenyezi Mungu, kwamba pepo ni moja katika alama ya radhi za Mwenyezi Mungu. Ila lakini ahamu shini kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Sasa Muislamu yoyote Ukishakumtajia kwamba ukifanya hili utapata pepo. Angalia sahaba katika vita vya Uhud au ni vita vya Badri, alikuwa yuala tende. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ni nani atakaye kufanya jambo fulani adhminu lahul janna? Asema tabban litamaratin yamnauni anil janna, hakuna kheri katika tende ambazo zitanichelewesha mimi kuingia peponi. He, kula umalize. Malize nini? Pepo. Mimi niketi nile tende. Nataka ufahamu hapo, tende si masala ukuzungumza hapa kwetu. Ukiona tende, tende si lako kuna mwadhini tu. Tende ni chakula wanaokithamini wakati kama huno. Yaani kama wewe labda huambiwe sijui chakula gani. Yaani mtu kuambiwa kile chakula anachokithamini ndio yuwakila, aambiwe nani atakaye kufanya jambo fulani nimdhaminie pepo, seme tena na wali pilau anayoke ambaye mahala kuna pilau kila mmoja kusimamisha mashikio, pilau au biriani. La, sema tabban litamarati, hakuna maana. Ikiwa mimi nitaketi nile tende na ikosa pepo, hey, haraka haraka. Subhanallah, angalia watu walivyokuwa na hamu ya pepo. Subhanallah. Kwa nini? Kwa imani, imani tu. Lakini leo angalia, tutatajiwa hili na hili, mwenye kufanya hili namdhaminia pepo, mfanya hili. Ni kweli, lakini dhamana hizi mbona usikia tu hizi dhamana, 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 dhamana. Ni kweli, ni kweli, wallahi ni kweli. Angalia yule mwanamke katika vita vya Uhud, alikuja mwanawe aliuawa, akaja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, nimekuja kukuulizia mtoto wangu na sikuja kutaka kujua jingine lolote, nataka kujua mahala aliyopo tu. Ikiwa uko peponi, khalas, roho yangu tatulia, lakini ikiwa hako hapo, nimlilie Mola wangu angalau ambadilishie. Mtume akamwambia si peponi, innaha la jinan, hiyo pepo iko stage nyingi. Unajua zile hoteli zilizoendelea wana deluxe, sijui kisha kuna na super deluxe, kuna na nyingine yaitwaje? Ha? Five stars imepitiwa na wakati. Nyota tano hakuna tena, nyota tano labda hata muziko. Yaani yale mahoteli makubwa pia rumu si sawa sawa. Kuna hizo kina rumu hakulwa deluxe hizo, kisha kuna na super deluxe. Sasa sijui tena kama kuna zaidi, mimi huzisikia tu. Ha? Suti ni residential, ha? Mega hiyo residential suite hii ni chini ya deluxe na super deluxe. Ilikuwa zamani hiyo. Mimi na wewe ndugu yangu huziona tu kwenye TV. Mungu atatupaza hoko. Hiyo ya hoko baba, hakuna weza kuitengeza hapa. Sasa Mtume swalla sallam akamwambia si pepo ya kawaida, kijana chako uko kwenye Alfirdausil A'la. Ya salam, ya salam, angalia mambo haya. Firdausil A'la, hiyo pepo ambayo kwamba yeye atakaokuwa Mtume swalla sallam asema idha sa'altumul janna fas'alullaha alfirdaus al'ala, mukiomba pepo ombeni firdaus al'ala. Kwa nini? Fa innani fiha, mimi niko ndani ya pepo hiyo. Watujalie tuwe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja alikuwa kwa Sayyidina Ali akamwambia, ya Imam, sifli naima aljanna, nitaiye mimi neema za peponi nizijue kuna neema gani? Akamwambia fiha Muhammad. Haikutoshi? Kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikutoshi? Haitoshi kwa kuna Mtume basi? Haikutoshi? Kama haikutoshi Mtume, si sijui, mimi sijui neema nyingine zaidi, kuna neema zaidi ya hii. Kwangu mimi hakuna neema nzuri peponi kama kuna baada ya Mtume Muhammad. Maadamu kuna Muhammad ndani yake, hiyo ndio neema tosha kwangu mimi. Ikiwa wewe unataka neema nyingine, hiyo yako wewe. Mimi sijui sasa hapo nikusifie nini? Ya salam. Angalia watu. Na ndio yule sahaba alimwambia Mtume vipi? Sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah. Mtume alimwambia salma shita, Omba utakacho. Na mwenye kuombwa hasemi utakacho, si mtu kumwambia nipe utajiri wako wote, kisha mimi. Lau ukimwambia atakupa. Akamwambia Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, mimi nataka niwe rafiki yako tu peponi, sina jingine, sina jingine, hilo tu. Akamwambia fa'inni ala kathrati as-sujud, nisaidie sujudu sana, sujudu sana. Ukisujudu sana wewe utakuwa rafiki yangu peponi. Subhanallah. Mungu atujalie tuwe katika asajidin na atujalie urafiki wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa rafiki wa mambo yake hapa, utakuwa na rafiki naye. Ukiwa na rafiki na mambo yake hapa, yakiwa mambo ya Mtume ni rafiki yako, wazipenda sunna zake, wapenda kusikia utajo wake, wapenda kusikia akielezwa sera yake, wapenda wahuisha sunna zake, utakuwa bishara hiyo. Utakuwa rafiki hapa duniani na kesho akhira. Atakubashiria yeye mwenyewe hapa hapa duniani. Wangapi wamewahi kubashiriwa na Mtume swalla sallam? Na ndio Mtume akatupa tashwik, kututia hamu, tuwe na hamu ya kumuona yeye. Akasema man raani fil manami faqad raani haqa, yoyote atakaye kuniona usingizini ameniona kweli. Manake kuwa na hamu unione. Leo wallahi Waislamu wengi hawana hamu ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata haiwafikiri. Lao mtu kamuuliza leo atamani kuona nini usingizini, anasema nataka kumuona adui yangu ni upi. Sasa ukimuona ndio imekufalia nini? Muona mimi ule mambo mahasidi zangu niwajue. Tena pengine hulala komba, ya Rabb nioneshe na mimi mahasidi zangu. Hatakiani wewe kwa ukioneshwa ndio imekuwa nini? Mwambie ya Rabbi nioneshe na mimi nimuone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Natamani ya Rabbi kumuona. Na wallahi ukimuona kila siku utatamani kumuona. Wallahi alazim. Mungu atujalie tumuone usingizini, tumuone yaqdha. Raha, hakuna raha kama kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bakhta man qad raa man bakhta man ninaye mwenye hamzia, laitani khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man qad ra'ahu shaqa'u. Natamani Mwenyezi Mungu anipe na mimi, anihusishe na mimi nipate kuona uso ambao kwamba kila alouona uso wa Muhammad kwamba ni mtume aliondokewa na ubaya na ushaqii. Wengine waliona ni Muhammad tu, hakuona ni mtume. Kina Abu Jahali walimuona ni Muhammad lakini hakumuona mtume. Lakini anayemuona ni mtume lazima aondokewe na ushaqii, apate saada la yashqa ba'dahum. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe katika hao. Baada kumaliza hii ni aqd al-bai'a, 12 naqiban, walichaguana watu 12 katika manyenye ya watu wa Madina. Hawa watakuwa masulia katika kuipitisha hunu mswada. Jamani, si tumeshamvoti? Haya, watu walikuwa ni 70 na ngapi? Na mbili, na wanawake watatu. Wakachagua watu 12. Hawa watu 12 ndio watasimamia kuipitisha hini hunu mswada wa voti au kuweza kufuatilia hizi mutazitaje bunud, mutazitaje kizungu agreement. Hii agreement wataweza kuisimamia. Watu 9 walikuwa ni katika Khazraji na watu watatu walikuwa ni katika Aus, nao ni As'ad bin Zurara bin Adas, Saad bin Rabi'a bin Amr, Abdullah bin Rawaha bin Thalaba, Rafi' bin Malik bin Ajlan, Albara bin Ma'rur bin Sakhar, Abdullah bin Amr bin Hiram, Ubadata bin Samit bin Qais, Saad bin Ubadata bin Dalim, Al-Mundhir bin Amr bin Khunais. Na katika Ausi walikuwa ni watatu, Usaid bin Hudhair bin Simak, Saad bin Khaythamata bin al-Harith, Rifa'ata bin Abdul Mundhir bin Zir. Hawa ndio walokuwa walitukua responsibility kwamba wao watahakikisha hii agreement itakwenda kwa namna walivyokubaliana. Haya, hili jambo ni la kimungu, na jambo la Mungu siku zote kuna mmoja huwa haliridhi. Haya mambo yamefanyika ni usiku, siku ya tatu, watu wako Mina, wamekuja hija, watu hawajui, kila mmoja kwa kwenye hema lake wamelala. Hawa waliinuka kila mmoja kwa siri, wakaja wakakaa na Mtume na Sayyidina al-Abbas, wakakubaliana ya kukubaliana. Shetani huku mchoma, haya ndo hivi Muhammad, mambo yatakuwa namna hii. Haya, shetani yaktashifu almuahada. Ilipotimu hii agreement na watu wako karibu ya kuondoka kwenda zao sasa, manake kushavotiwa sasa, watu wataka kwenda zao, tushamaliza, washachaguliwa watu wenye kuisimamia. Mara husikiwa sauti, ya maashara Quraish, nyinyi ketini tumulale, mwayua habari iliyoko, Muhammad leo amekutana na vijana wa kutoka Madina na wapanga mipango huko. Watu wakasikia sauti. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, hii ni sauti ya shetani, wala isitiwe wasiwasi. Wale Ansara akasema, ya Rasulullah, sisi hatujali, ukitaka hapa Mina tutakuvuruga vuruga hapa, kusitambuanwe kwa vita. Akamwambia la, nyi rudini, wala watu wasiwatambue kwamba nyi mlikuwa kwangu mimi. Watu wakarudi. Sasa Makureshi wamesikia ile rumors, yawezekana kuwa kweli, yawezekana kuwa si kweli, tutajuaje? Makureshi wakaja wakawakusanya wale watu wa Madina, bwana, tumesikia habari kadhaa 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 kadhaa. Ile habari wanaoijua ni watu wale watu waliokuja kutoka Madina ni watu wengi sana, Waislamu ni watu wachache katika wale wengi. Sasa kila sio kwa Muislamu hajui, watu walikuwa wamelala 4-4, mwanyo wamelala 4-4, yani wamelala kwa lugha sasa flat, wamelala unono, wamelala usingizi wa nguvu sana. Kila jana tumelala hakuna habari yoyote. Manake mimi na wewe, huyu Muislamu huyu si Muislamu, tumekaa mpaka hapa bwana, tulale bwana, unajua kesho ni safari, turudi zetu Madina. Sasa tulale mapema ili angalau asubuhi tuwe na nguvu ya kufanya nini tena. Mimi Muislamu hukwambia wewe, ha bwana, mimi nalala, manake unajua kesho tutarauka mapema kwenda zetu Madina, kurudi zetu. Sasa fadhali tulale asubuhi tupate kujiandalia. Huyu amelala mbele yangu, kila mmoja kwanza hawawajui kwa nani Waislamu, lakini kila mmoja asema hakuna habari, sisi hatujui kamwe kama kuna Waislamu hapa, watu wote hapa tulikuwa tumelala. Sasa akaona kila khaima watu hupinga ile habari, ikabidi sasa wafanye nini? Kuna kigogo cha munafikina Abdullah bin Ubayya bin Salul sema hakuna habari hiyo. Kama ilikuwa kuna habari hiyo, wa kwanza angeijua nani? Mimi. Hawa wote hawafanyi jambo bila ushauri wangu mimi, hakuna habari hiyo. Jamaa wakaiamini kwamba maelezo wameyapata on the spot, watu wako pale pale. Lakini jamanini, hii habari Waswahili husema linenwanalo na kiwa haliko. Angalia watu walivyokuwa. Bado tunataka tutume watu tufanye investigation vizuri hii habari. Wakaangalia ni watu gani mahodari, nani wataweza kuwaletea habari ya kuwa haya yalokuwa yakinenwa yako, hata kama min wajhini, kwa mbali, lakini yako. Wale jamaa mabosi wa Kikureshi wakarudi zao Maka, wao warudi wasema hii habari hakuna, lakini kuna jambo onesha limetendeka, haiwezekani watu tu wazungumzie namna hii hii.
Baada ya hapo wakaanza kutumiliza majasusi kuweza kuangalia, je, hii habari ni kweli si kweli? Wakapata kwamba liliwahi kufanyika. Ehe, Mtume alikusanyika na watu si katiti, hawajui ni watu wangapi, lakini watu waliokusanyana nao si katiti, na katika jumla yalo bila shaka atakuwa hawa basi wamemwambia Muhammad, sasa bwana, hali iliyo ndo kwetu. Sasa Makureshi wakakaa kidete kujua kwamba sasa hivi watu wa Maka watatushopoka, watatoka kwenda zao wapi? Madina. Baada ya kumaliza ile voti yao ya tatu na Uislamu ukapata misingi ya nguvu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliporudi zake Maka kutoka Mina, jua si kama sasa panda gari hapa miguu na ni kwa kuvizia vizia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia kwamba sasa yule ambaye hawezi tena kuishi Maka aweza kwenda Madina, na Madina muna ndugu zenu, Madina muna marafiki zenu, kwa hiyo mwaweza kwenda. Lakini huku kwenda kwenyewe kulikuwa kwa beba meaning gani? Kuna maana gani ya kuwa mtu aweza kugura kutoka Maka kwenda Madina? Nini maana ya kugura? Je, kugura ni kama huku ulikuwa utukuzie pasipoti ya Somalia, sasa utapata pasipoti ya Uingereza? Ulikuwa kazi ukiizengea, sasa kazi hukuzengea wewe. Kugura ulikuwa wewe ukilipa serikali, sasa serikali ya kulipa wewe. Si ndio kugura kwetu tumezoea? Refugee huku makwetu, ukitoka Kenya ukenda wewe refugee Ulaya, badala ulikuwa Kenya wewe ukiwanufaisha viongozi, kule viongozi kunufaisha wewe. Badala hapa kwenu wewe ulikuwa ukilipa hospitali, kule hospitali hukutibu bure. Baada wewe kwenu ulikuwa ukisoma kwa kulipa, kule usomeshwa bure. Badala kwenu ukizengea nyumba na haikodishiki, kule hukodishiwa na nyumba mpaka hakikisha umepata kazi. Maisha ya wazivu kule mbora sana. Maana wazivu kule ndo pawafaa. Huulizwi wewe, madamu huna kazi. Wewe ukisajiliwa huna kazi, utapewa kula, utapewa nyumba, utatibiwa bure. Chembe chole alosema kula bure, lala bure, kila kitu bure, hata kufa bure. La, tuangalie, je, maswahaba walifahamu ni nini maana ya kutoka Maka kwenda Madina? Walam yakun maana alhijra, haikuwa kwa masahaba maana ya kugura illa ihdara almasalihi. Ujue zile properties zako wewe wasababisha kuzikosa, ni kukubali kukosa zile properties. Manake huku kwetu wanaogura, wanaokuwa marefugee nchi yoyote siku zote ni wale maskini, au sio? Wewe una maproperties yako, watakiani kwenda kutawaliwa huko, lakini saa ingine afadhali kutawaliwa na wengine kuliko kuwa wewe umetawala wengine kwenye nchi ambazo kwamba hazina uadilifu. Maana nchi nyingine za kizungu mwanadamu hupata haki ambazo ni zimewekwa katika sharia ya Kiislamu. Hata nchi za Kiarabu hazipati haki kama zile. Hata nchi za Kiarabu saa ingine haki kama zile huzipati, kwamba ukishikwa mwanzo una haki kabla ukiulizwa lolote, mimi sisemi lolote mpaka wakili wangu aje. Hupijwi, hatakuja wakili wako. Kwani alofanya makosa wakili wewe? Basi jina lako nani? Wakili wangu atalitaja. Apigwe simu wakili hando, kisha ulizwe unaye wakili? Sina. Uletewe wakili. Hapa watakuilia wao, kila mmoja ataka senti. Subhanallah. Sasa yani maswahaba walijua kitu cha kwanza, Kila mwenye uweza wa chochote, hata kama ulikuwa wamiliki kioski, ni kwamba wewe sasa usacrifice kukikosa. Watadhiyatu bil amwal, na mali kuyatoa. Sasa ilikuwa mali yako huwezi kwenda nayo. Angalia mambo yalikuwa akiyafanya Makureshi haya. Angalia mambo ambayo kwamba yaliokuja na yalokuweko kwa watu ambao si Waislamu. Ni kwamba wewe umefanya biashara Mombasa, wataka kugura Mombasa, tutakuangalia ulipokuja ulikuwa na wathi ya kima gani? Ulikuja ntajiri, toka ntajiri. Ulikuja maskini, toka, mali yetu tuwatie wenyewe. Ukiwa Mombasa sisi hatuna tatizo na wewe, tumia utajiri wako. Hii ndio hali iliyokuwa na wale ambao si Waislamu, ambao leo watu hufanyiwa mambo kama haya. Wewe wataka kugura, gura wewe, pesa ziate hapa hapa kwenye nchi. Haya mambo si ya Kiislamu. Muislamu kheri yoyote pahala popote akifanya lolote aruhusiwa, akitaka kwenda kwingine aruhusiwa tu kwa mali yake aende naye. Na asokuwa Muislamu pia akija katika mia ya Kiislamu akafanya biashara akitajirika, aruhusiwa mali yake nenda nayo kokote. Ujinga ni wetu sisi. Kwa nini tusimpromoti Muislamu tukampromoti asokuwa Muislamu? Kama sasa hela tuulizeni, Wameru walioko Mombasa hutajiriwa na Wameru wendani wao, hutajiriwa na Waislamu wa Mombasa? Tujiulizeni swala. Sio nena wewe Wameru hula senti zetu. Hawali senti zetu, kwani huenda hutuilia majumbani akatugongea hodi, nauza marungi, huipeka sisi wenyewe. Tena kwa kukosa akili tukaenda mpaka tuka tayari kukopesha. Sasa sisi tuwatajirishao, wao hujenga mii yao kwa senti zetu. Ya reti ingekuwa na sisi hujenga mii yetu kwa senti zao, ha. Sisi huvunda mii yetu kwa senti zetu tukajenga mii yao. Tungekuwa la, hatutaki kununua marungi. Mkituletea viazi tutanunua, mkituletea tamata tutanunua, mkituletea ndizi, hela tuleteeni zitu za kutia akili. Lakini la, sisi wenyewe hakuna Wameru waliotajirika na mali ya Meru, hakuna. Hawana income ya pale pale ndani kwao. Senti kuingia ni zaidi kuliko senti za kupata pale pale. Katika kaunti ambayo kwamba yaingiza senti za kutoka nde ya ile kaunti ndani ya Kenya, hakuna kama Meru, hakuna. Siona kuna zitu sisi huitwa kutoka Taveta na zietwe mwezi mzima hazilingani na za siku moja tu ziingia Meru kutoka kwenye kaunti tofauti tofauti za Kiislamu hapa Kenya. Si makosa yetu, wao hawana makosa kwa sababu hawakutulazimisha, ni kwa khiari yetu, ni kwa mapendeleo yetu, huipeleka sisi wenyewe. Tena wao huwa wakali. Mimi siku moja nimetokwa na matozi nikiona namna anavyotukanwa, maneno machafu aambiwa. Sawa, si leo mimi sina, wanaambia hivyo hati ghera. Akasema wallahi na mimi basi imefika hadi paka mimi mwanamume kuambiwa nenda kafanye kitu gani, kazenge mwanamume ulale naye akupe senti ya kununua, na yeye makini. Na wanawake wakenda pia wakaambiwa maneno kama hayo. Sasa je, wana makosa wao? Makosa yetu. Dini ya Uislamu haimkatazi aso kwa Muislamu kuzanya ambacho kwamba chakubalika katika Uislamu, katika mia ya Kiislamu. Wala hatuwezi kumwambia ukitoka tuatie wenyewe hizi. La, amefanya biashara, amekuja hapa, amefungua duka lake la dhahabu, mezanya dhahabu, amefungua electronic, wamezanya, wakimaliza hey, wataka kwenda waamirishe kwao, ni haki yao wayatukue mali, na ndipo ifanyikao. Na pengine tukaghilibiwa, tukazanya zetu ardhi kitamaka mii imeingiwa tele.
Nena hatuna tena, tumetoa wenyewe kwa ridhaa yetu, kwa kupenda kwetu, kwa kuhadawa. Tumeona tuzanye nipate chochote cha kuweza kununua kuteza harusi. Sisi hamu kuteza harusi, tayari utazanya ardhi kwa kuteza harusi, tayari utazanya ardhi sijui. Hakuna zanya ardhi kwa ajili ya kutibu mgonjwa jamaa yake, hakuna zanya ardhi kwa kumsomesha mwanawe. Ni entertainment tu. Sasa ona somo hili tunalipata katika hijra. Jamanini, mutatoka Maka nyinyi. Musione kutoka Maka wendao kirudi utauliza akaunti yangu, duka langu liwa, ndio ukitoka na Waswahili kwambia asoweko na chake, ndio maana yake ilikuwa katika kugura. Atokae ndo ametoka. Usifikirie nyuma huku kuliko nilikuwa na duka, nilikuwa na wholesale. Ulikuwa yawa na kubwa. Annajatu bi shakhsin fahasb, uokoke wewe tu na nafsi yako, na ujielewe biannahu mustabahun manhub, kwamba wewe chako chochote kimehalalishwa kutukuliwa na wasokuwa Waislamu. Manhub ni mwenye kupokonywa wakati wowote, yoyote za kuja, hey, lete hiyo saa jamani, mali yangu jamanini. Basi jeuri hiyo ilikuwa. Waislamu jamanini wameteswa. Watu wasome tarehe, watu wasome tarehe. Anayesema kwamba Uislamu ni dini ya kunyang'anya, Uislamu ni dini ya kupokonya, wallahi hutudhulumu. Someni tarehe, angalia watu wewe toka tuwatie kila kitu, na ajielewe yule anayetoka Maka kwenda Madina, kuna haya yaweza kumfikia, ima ufe mwanzo wa njia au ufe mwisho wa njia, au uwe wewe wenda lakini hujui uendapo utasikilia au husikilii. Yani wewe wenda na roho mkononi, kama ndugu zetu waliotoka Somalia miskini, kuna wangapi roho zilipotea baharini? Wengine walisikilia wakaegesha, wengine zombo zikawavundikia ndiani, wengine miskini, lakini hakuketiki tena, potelea mbali. Ile idhilali sengine unapoiona, manini, msiombe vita. Vita ni vitu vibaya sana, vita ni vitu vibaya sana. Hukubidi wewe usacrifice kwa lolote. Fadhali nikafe kujiona kuliko kuuawa kujiona. Manake wapata habari wendani wako wameondoka hawakusikilia, na mimi tutaenda kukutana huko waliposikilia wao. Lakini hapa ukiona pengine mtu wewe mtu uje uharibiwe mwanao mbele ya mato yako, kweli ni hali hiyo mtu atairidhia? Haya ndio yatokeao katika baadhi ya nchi yaliyopatikana zita. Nyingine ufika hadi watu wakaambiwa, wewe sema jamani, ni mtoto wangu nimemlea bikra, sikuombe, basi wewe mwenyewe ndio utamharibu. Wewe tuharibie hiyo bikra, ngasi sisi tukaenda kwa Mungu tusinene si mimi babake. La haula wala quwata illa billah. Jamani, kuna watu wana roho mbaya sana. Sasa kweli utaweza kubaki ya kufikia hali kama hiyo? Utaamua hata mimi nipande bahari, hata mimi niingie mwituni na niliwe na simba, lakini hali hii haikubaliki. Nitaweza hiye mimi na ukimwambia kuue hakuui. Fadhali uniue, piga rasasi, sikuui, utafanya hapa. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuteremshie amani, atuhifadhie hii amani tulionayo, na kwenye zita Mwenyezi Mungu aiteremshie amani. Watu baada ya kutangaziwa na Mtume swalla sallam na kujua hali ya kugura ni hini, wakaanza kugura. Mtu wa kwanza alokuwa ni mtu wa kwanza kugura ni Abu Salama. Abu Salama huyu ndio alikuwa mtu wa kwanza kugura, na huyu ndiye alikuwa kwa mume wake Ummu Salama. Wao walikuwa na kijana akiitwa Salama, mke wake naye akiitwa Ummu Salama, ambaye Ummu Salama baada ya kufa huyu Abu Salama aliolewa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na ni mwanamke alikuwa hodari sana, yani shatira, clever. Mtume alipotaka kumuoa sallallahu alaihi wa sallam akamwambia Rasulullah, mimi ni mwanamke nina wivu mbaya sana sana sana, na wewe huwezi kuoa mke mmoja tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, awa ghairu dhalika, kuna jingine lisokuwa hilo? Kama ni hilo niatie mimi, dawa yake naijua. Mtume akamwombea Mungu, kamuondokea, akamuone tena wivu. Akamwambia Rasulullah, mi naona bado wewe utaoa. Sasa kama huna budi ya kuoa na huyu binti yangu Salama, afadhali unioe mimi na huyu binti yangu. Alikuwa hajui hapo kwamba mtu hufai kumuoa mtoto wa kambu. Bado haijateremshwa aya ya kuharamisha kuoa mtoto wa kambu, ndipo ikateremshwa kuelezea kwamba haifai ukimuoa mwanamke na ukamwingilia na ana mtoto wa kike, ule mtoto huwa ni binti yako, lakini ni mtoto wa kambo. Hufai tena kumuoa yule binti. Wewe baba, kama wewe una kijana mwingine wa mama mwingine, waweza kumuoa na yeye, wewe wa mama na kijana kawa kijana. Ummu Salama ana matukio tofauti tofauti katika Uislamu alitufaa. Ummu Salama ndio alimueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa Fathi Makka. Masahaba walikuwa, Mtume aliwaona wa Fathi Makka, wajua ilikuja wakati wa Ramadhani na jua kali, jua jamani, ni jua la Makka halijawahi kuwaka huko, wala tusiliombe. Jua la Makka ufika 55 baba, na ardhi ni ile haina mtanga, ardhi ni batha, ni ardhi ya mawe. Jua huchoma yuna tini likachoma. Sasa fikiria wakati hono wa Mtume, sio wa sasa. Maka ile ionao ina maesi na majumba hoko, wakati hono hakuna hata kivuli. Watu na Ramadhani na ulimwengu wa Ramadhani, maswahaba wamekuwa wanyonge, taabani, saumu imewaambata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kuleni, hakuna anayemsikiliza. Akaja akaingia nyumbani kwa Ummu Salama kwenye khema lake. Ummu Salama akamuona mnyonge sana, akamuuliza una nini ya Rasulullah? Akamwambia wale hufa kwa ndaa, mmewaambia kulani hawataki kunisikiliza. Akamwambia usiwaambie. Wewe mfanyeje? Akamwambia shika. Akampa maziwa, simama pale mlangoni kuno. Mtume akatoka, jamaa muangalia ushishe maziwa, Rasulullah yakul, Rasulullah yaftur, Rasul, kila mwana yakaenda katukua. Umeona? Usinene wewe, kunwa tu uangalie. Watu walikuwa taabani, lakini vipi mimi nitafungua na mtume amefanya nini? Mimi raha yangu niseme mmefunga na nani? Lakini ikiwa yeye hakufunga, mimi ni kufunga, tafungua na mtume. Tumefunga na mtume, tumefungua na mtume swalla sallam, jamaa wote wakala. Na ana matukio kadhaa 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 ambayo kwamba alitufaa sisi Waislamu, yalikuja ikija katika masala ya kuelezea umuhimu wa kushawiriwa mwanamke, hutolewa sana mifano ya baina ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Ummu Salama. Huyu mumewe aligura kitambo sana, kabla hata Mtume hajatangaza watu wagure. Na huyu alikuwa ana kijana chake na mke wake. Alipotaka kugura, wakawa agure yeye na mkewe na mwanawe, lakini mashemeji zake sasa waliposikia habari kwamba huyu Abu Salama yuwagura, walikuja wakamshika, wakamwambia, wewe hutuhusu, wewe hutuhusu, lakini huyu mke wako ni shemeji. Si maana mingi kuita wewe shemeji kwamba wewe umeniolea ukhti yangu, si ndio? Ha? Lakini huyu ukhti yetu, kiwa wewe huna budi utoke, toka. Lakini huyu ukhti yetu na huyu kijana chetu hatukuruhusu. Nenda pwekee, kafe pwekee. He, jamani, huyu si mke wangu, mwataka kunipokonya? Hutakwenda na yeye vipi? Mji hana jamaa yoyote, hana mtu yoyote.
Mwate hapa hapa kwao. Lakini haya yamefanywa na watu wasokuwa Waislamu. Je, hukumu hii katika Uislamu ni hukumu gani? Mimi nimeoa kwenu au wewe umeoa kwetu, waishi hapa Mombasa, umetaka kugura kwenda zako Uganda, kwenda wapi, kwenda wapi, kwenda wapi? Wazazi wafaa kumkataza binti yao asimfuate mume wake? La, haifai. Ila hata tutaangalia pale anapokwenda napo, pana amani sawa, na mke ameridhia sawa, lakini kuna unyama nkubahatisha, hapo tutakuruhusu. Hatukuruhusu hata siku moja, hata mimi ukwambia usimruhusu hapo. Sasa kama yeo tunene nene, mimi nataka kurudi zangu Mogadishu, kila siku kwenye habari usikia mara hoteli fulani imelipuliwa, nenda wewe peke utatuweka sisi kwenye hamu. Nena amani iko. Amani gani? Yuzi yuzi kumelipuliwa. Hiyo amani hiyo. Bado amani haiyarudi, au sio? Tunataka tusikie kumejengwa, lakini msikia huvundwa tu, ni amani hiyo? Hapo tunaweza kukataza, lakini watu wenyewe watakusafiri kwenda mahala kuna amani na mke ameridhia, familia haiwezi kuingilia. Mume una haki, ila wakiwa walikuwa wamekubaliana, bana, utaishi na mimi Mombasa, mambo ukiniambia kesho atakurudi zako Garissa, atakurudi zako Kisumu, atakurudi zako Amu. Mimi sitaki maisha ya Amu, siyawezi. Mambo kutembea kwa miguu au kupanda punda, mmezoea tuktuk au matatu. Sawa? Si ni agreement mmekubaliana, maana yake sitaji miji ya watu tu, hata na mimi nitai kwetu. Umefahamu? Hapo mmekubaliana. Lakini la, mke mwenyewe ameridhia. Mke wangu, mimi sasa nimepigiwa transfer Amu, sasa hurudi zetu kwetu. Mwenda tezi na omo marejewa ngamani, alhamdulillah nimepata transfer ya kwetu Amu, alhamdulillah, neema hii ni kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi nataka tena, mimi nakupenda Lamu. Baba yake hakuna kwenda Lamu. Hakuna. Kwani uendao wewe? Usiende wewe tu baba. Mke atakumfuata mumewe, hufai kumkataza, makosa. Lakini yakatokea haya sasa, mashemeji za Abu Salama amwambia, wewe nafsi yako imetushinda, nenda, hatuwezi kukataza, lakini huyu kijana na huyu mke huondoki na yeye. Haya, wakamtukua ule mke na kijana. Watu wa nani? Ummu Salama. Watu wa Abu Salama wakasikia ile habari, si mimi ni Abu Salama na mke wangu aitwa nani? Ummu Salama, na kijana aitwa nani? Salama. Jamaa mashemeji zangu upande wa mke wangu wamekuja wakamtukua mke na mtoto. Jamaa zangu sasa na wao hasira zikawapanda. Huyu mke mmemtukua sawa sawa ni wenu, kijana nyinyi hawahusu upande gani? Kijana hufuata upande wa baba au wa mama? Sisi Waarabu hufuata upande wa baba, tupeni kijana. Sasa kawa wale nena la, na mama pia naye haki, kijana wa mama na wa baba, hawa shika huku wale shika huku, mtatwatia mpaka wakamkokoa garabu. Miskini kijana. Kijana ana makosa, lakini hawa mtaka na hawa mtaka. Nyinyi mmemtukua, mmempokonya huyu jamaa yetu mke, sawa, mke wenu ni binti yenu, lakini huyu kijana ni jamaa yangu, ni damu yetu, kwa sababu huyu hanasibishwi na mamake, hunasibishwa na babake. Kwa hiyo tupeni kijana chetu. Na watu zamani walikuwa hataki mtezo. Nena mmemtukua basi tukuani. Hamumtukui. Abu Salama alipoona hali namna hiyo akamwambia, la, muatieni. Muateni kijana aende na nani? Mamake. Kijana akakaa na mama lake. Ikawa huyu Ummu Salama kila siku hutoka nde akalia mpaka jua likizama, na nyimbo yake ni moja tu, lini mutanipa ruhusa nende zangu kwa mume wangu? Kijana wamemzuilia, huyu mama watu akatoka. Kijana wamemzuilia, huyo mama hawezi kutoka bila ya nani?
Kijana sio mama siku hizi, na aliye paka apasuke, mimi nendao harusini, shauri yake. Siajalia kumuona kijana amelia akapasuka pande mbili, yo nataka nione. Mama wengine ukwambia namna hiyo, yosikia siku zote watu wakinena melia kijana mpaka ametaka kupasuka, yo nataka nikia muone amepasuka pande mbili kwa kulia hela. Tendekeza tu, kwani ulia matumboni na aliye hoyo ataishikia ndiye ende zake harusini. Ayua mama hawezi kuondoka madamu kijana yuko ameshikwa pale Maka. Akaketi hali namna hiyo kila siku, toka akikaa kwenye jua akilia miskini yule mwanamke mwaka mzima. Mmoja katika upande wa hawa mashemeji wa Abu Salama, upande wa mke, akasikitika, jamani, si haki namna hii. Akamwendea, akamfungulia yule kijana, akamwambia, sikiliza, shika mwanao, nenda kwa mumeo, funga safari. Ajijamulie yeye mwenyewe kwa kichwa chake, uona uteso bwana, si haki namna hii. Akampa kijana chake, akamwambia haya, funga safari uende zako Madina. Na mke kuwa una hamu ya mumewe, tasafiri vipi? Bismillah, tatawakkal ala Allah, takwenda tu mimi. Akatoka ataka kwenda Madina katika safari ambayo kwamba hiyo ukisikia Maka na Madina usione kama kunena Maka Madina, kama umeshanena Maka Madina. Watu wengi wakisikia Maka na Madina uona kama kunena Maka Madina, maana kutoka hapo kwenda hapa ni kilomita 500 baba. Hiyo. Wajua wewe watu wakisikia Maka na Madina, ona Maka Madina kama kunena mwembe tayari na mwembe kuku, sio? Ni kilomita 500 ataka kwenda, ha? Kilomita 500 hizo hakuna kupanda sijui ndege ima uende kwa miguu au uende kwa ngamia. Ni usafiri wa siku 8 mpaka 10, siku 10 mpaka 8. Yaani ukipata ngamia hayambo kwenda kisawasawa siku 8. Wafanya matezo Lakini uko tayari kwa sababu nendao zangu kwa nani? Kwa mume wangu. Yeye mwanamke, sio mimi. Akatoka hana yoyote, hakufuatana na yoyote, yeye na mwanawe tu. Alipofika Tan'im alikutana na Uthman bin Talha bin Abi Talha. Huyo Uthman akajua kwamba, akamjua huyu ni fulani, yule mtoto kwa sababu alikijulikana na Mungu amemwetea faraja, amefarajika. Wenda wapi wewe? Asema mimi nenda Madina. Akamwambia basi mimi nilikuwa sina safari ya Madina, lakini twende nitakupeleka paka Madina, nikishakufikisha. Kwa kujua safari ndiani kuna matokeo yoyote, mwanamke na mtoto tu mdogo, hata mimi nisuhubiane na yeye. Akaja mpaka alipofika Quba. Alipofika Quba, Quba ni karibu na Madina, takriban nusu saa au robo saa tu kwa gari. Akamwambia haya, Madina ile mume wako uko pale, nenda utamuulizia, mimi narudi zangu Maka. Angalia watu walivyokuwa wakisaidiana. Angalia, huyu ni mmoja, namna gani hijra yake ilikuwa na dharubu, na bado insha Allahu taala ilikuwa kesho tuendelee na darasa, lakini kesho tutakuwa hatuna kwa udhurufu fulani. Jumanne itakayokuja nitakuelezea insha Allahu taala mifano mizito zaidi ya namna gani na wengine nao walipata tabu, kama miwili tu hivi tutukue, kisha tuje tumuelezee na yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam vipi aligura. Je, ilikuwa safari yake first class, economy class au ilikuwa namna gani? Wallahi, ikiwa kuna safari yoyote waiona wewe ulipata tabu, isikie safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usikose insha Allah taala Jumanne, Mungu akituweka hai, tuelezee namna gani wendani wetu walipata tabu katika hijra, na leo sisi Uislamu kama hunu ndio tuliao magoma. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari.
Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.